Nikukaribishe mwanamichezo mwenzetu, hapa ndipo unapata taarifa bora za michezo na burudani. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini hii ni Data Sports, no bla bla. Wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 katika chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kwelikweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tutapiga stori, hususan tutailenga klabu ya Yanga Afrika. Ramadhani Mbwaduke, uko vizuri?
Yes. Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes, lakini kabla tujaendelea, wacha nikuulize kwanza.
Yeah. Ndio.
Ule msemo wa timu kubwa huwa zinaanzia ugenini zinamalizia nyumbani, bado tunaendelea kuutumia au kuna mabadiliko kidogo?
We mkorofi eh?
Eh?
No, umefikiria nini mpaka kusema hivyo?
Ndio.
Anyway, iko hivi, kabla sijajibu swali lako labda nikuulize tu.
Nimeuliza tu.
Unazungumzia ukubwa ni kitu gani? Kwa sababu kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa mfano, timu namba 1 mpaka sasa tunapozungumza ambao ni kubwa kwa ubora pa kuchezea pale ni Al Ahly ya Misri, ina pointi 68, ya pili Wydad ina pointi 64.
Ndio. Ndio.
Sasa hii Al Ahly kwenye kundi lake ikiwa na Mamelodi imemaliza ya pili kwenye msimamo.
Ndio.
Maana yake katika mechi zake za robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, yeyote atakayepangwa naye, maana yake Al Ahly wataanzia nyumbani, watamalizia ugenini.
Ugenini, ndio.
Uliza sasa swali lako.
Na swali langu lilikuwa hilo hilo, ila tuweke kando, tutajadili baadaye yani.
Aya basi, tuendelee ulichotaka kusema.
Yes, bana, kubwa zaidi mzee wa data, tunakwenda pia kuwagongea hodi Yanga Afrika.
Mkorofi sana. Ndio. Wananchi.
Wananchi wamefuzu na sio kufuzu tu kwa kishindo, namba 1 kwenye kundi lao wao.
Yeah. Ndio.
Wanakwenda kukutana na hizi timu tatu, ni lazima wakutane nazo mojawapo kati ya hizi tatu, USM Alger, yes, lakini pia Rivers United, lakini pia wanaweza pia kukutana na vijana wa USM Alger, Pyramids.
Moja wapo. Yeah, ni kweli. Ya Algeria, ya Nigeria, Pyramids.
Yes.
Pyramids ya Misri.
Ndio.
Yeah.
Timu ngapi hizo?
Tatu.
Mojawapo lazima wakutane nayo.
Lazima kutana nayo kwa sababu hizo zote zimemaliza nafasi ya pili kwenye makundi yao.
Ndio.
Kundi A, B, C zimemaliza za pili ni hizo.
Ndio.
Kundi D kinara ni Yanga, wa pili US Monastir. Yes.
Kwenye hizi timu tatu ambazo Yanga lazima kukutana na timu moja, Pyramids, USM Alger, lakini pia na Rivers United.
Ndio. Yeah, na Rivers United ya Nigeria.
Ipi ambayo inaweza kawa mchekea mchekea kidogo kwa wananchi na mwisho wa siku wakaenda kutimiza malengo yao hasa ya kufika nusu fainali bwana?
Kwanza hakuna timu mchekea.
Ndio.
Neno mchekea libadilishe, halipo. Timu zote hizi ambazo zimeingia hatua ya robo fainali kombe la shirikisho, maana yake ni timu bora sana mpaka zimefika hapo.
Ndio. Okay.
Kwa sababu ukishataja robo fainali, maana yake katika kombe la shirikisho zimebaki timu 8 tu Afrika nzima kwa kombe la shirikisho.
Okay. Ndio.
Ukisikia ligi ya mabingwa robo fainali, timu 8 zilizobaki Afrika nzima.
Zimebaki hizo hizo.
Kwa hiyo zile 8 zile ndio ubora kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hakuna nyepesi nyepesi, isipokuwa ni dhahiri kwamba wale waliomaliza vinara kwenye makundi yao lazima wajisifu ni wakubwa for the time being, yani kwa muda huu, kwa sababu huwezi kuwa mkubwa kwa uwanjani alafu umalize wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo tukiweka madaraja hapa lazima namba 1 ana heshima yake Sheikh.
Ndio.
Lakini labda ni kabla sijajibu swali lako, nikukumbushe tu kwamba wakati makundi ya kipango ya ili kombe la shirikisho, CAF taratibu wake ilifanya hivi, kulikuwa na poti 1 na poti 2.
Ndio. Yes.
Yani vile vichungu vile vya kwenye poti 1 kwa kawaida, yani tunasema kichungu, kisanduku, yes, ehe.
Hata tuseme kwamba labda visanduku kwa lugha nzuri.
Mule wanaweka timu ambazo zenyewe zinaonekana hizi ndio kubwa kwa viwango kwa wakati husika.
Zina nafasi kubwa kwa viwa. Yes.
Alafu nyingine sasa zinawekwa kwenye kundi la pili, poti 2. Nyingine inategemea wakati mwingine poti 3, poti 4, lakini wakati wanapanga kombe la shirikisho hatua ya makundi, baada ya klabu kuingia katika hatua ya makundi, klabu 16 zilipangwa katika makundi mawili ambao waliita poti 1, poti 2.
Ndio.
Poti 1 ndo ambazo zilienda kuwa zenyewe ndo zimebeba makundi yale, zipo 4.
Ndio.
Alafu timu nyingine sasa zilienda kujaziwa jaziwa katika yale makundi yale. Kwa hiyo zile babe kabisa 4 zilikuwa kama ifuatavyo.
Ndio.
tpmazembe ya Kongo DR.
Ah.
Yes, ndio ilikuwa ndo kubwa.
Ndio.
Yes, kwa sababu wakati huo tpmazembe ni ya 8 kwa ubora barani Afrika ikiwa na pointi 30.5.
Ndio. Ndio.
Lakini sio hilo tu, kumbuka watu wanaichukulia poa. tpmazembe msimu uliopita ilifika nusu fainali ya michuano hii, ikacheza na RS Berkane pale Lubumbashi. tpmazembe walishinda bao 1-0, goli alifunga John Bataka. Lakini mechi ya pili kule Morocco wakafungwa 4-1 na RS Berkane.
Ndio. Okay.
Wao moja lao walifunga yule Philippe Kinzumbi. Tanzania hapa aling'ara sana, alivaa namba 7 mgongoni.
Kwa hiyo ni kikosi kile kile kwa kiasi kikubwa ndio hicho kilifika nusu fainali msimu uliopita kombe la shirikisho. Hapa nasisitiza zaidi kwa sababu kuna watu, kwa sababu timu imefungwa na Yanga, sasa TP Mazembe hii iko vizuri, ila Yanga wako vizuri zaidi kwa sasa. Ndio maana TP Mazembe wamenyanyasika kwenye kundi lao. Ni kwa sababu US Monastir wako vizuri kwenye kucheza dhidi ya timu hii babe barani Afrika, miongoni mwa timu vigogo.
Okay.
Ndio maana Monastir wakapita akawa pili.
Ndio.
Real Bamako wamejua jinsi ya kucheza, ndio maana wakawa watatu, ile imemaliza mkiani, lakini haimaanishi imekuwa kibonde sana. Kibonde kwenye matokeo, imefungwa mechi 5, imeshinda moja tu. Ni kwa sababu imekutana na timu ambazo zilijiandaa vizuri zaidi.
Ndio.
Yanga imejipanga zaidi, ndio maana imeongoza ile kundi. Sasa kwa hiyo kwenye poti 1 alikuwepo TP Mazembe, ilikuwepo ASEC Mimosas ya Ivory Coast, ilikuwepo Pyramids ya Misri, ilikuwepo USM Alger ya Algeria.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga ina uwezekano wa kukutana na hizi ulizotaja. USM Alger ilikuwa poti 1, kwamba yenyewe katika kundi ndio inabeba nyingine zije.
Okay.
Inaweza kukutana na Pyramids. Pyramids ilikuwa ndo nayo imepewa kundi mojawapo kwamba ndo iziongoze nyingine tatu. Alafu itakutana na Rivers United. Rivers United wakati inapangwa walikuwa wenzao na Yanga, wako pamoja katika poti 2, si ndio?
Ndio.
TP Mazembe waongoze kwenye kundi.
Yes.
Matokeo yake nini baada ya mechi kuchezwa? TP Mazembe wamenyooshwa katika kundi D, wamemaliza mkiani kabisa. Yanga ndo vinara. USM Alger kwenye kundi lake wamekuwa wa pili. Pyramids kwenye kundi lake wamekuwa wa pili, imeongoza SFR Rabat ya Morocco ambayo ilikuwa poti 2 kama Yanga, si ndio? Lakini ASEC Mimosas yenyewe imemaliza ya kwanza.
Yes.
Kwa hiyo yenyewe poti 1 imekuwa kweli poti 1 wa babe.
Okay.
Sasa Yanga inaenda kukutana na timu hizi. Lakini kabla pia sijajibu swali lako moja kwa moja, itabidi nianze kuzichambua chambua japo kidogo ili kuona zina uhusiano vipi na Yanga, alafu mwenyewe mtazamaji wako atajua.
Ndio. So dakta. Ndio.
Hapa tunapozungumza nalisitiza hili. Katika timu zote 16 zilizokuwa kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho mwaka huu, baada ya mechi 6 kukamilika, ukizichukua zile timu ziweke kwenye msimamo, namba 1 Yanga.
Ndio. Timu zote 16 zilizoshiriki makundi katika kombe la barani Afrika.
Zote 16 la shirikisho ili ambalo mechi 6 zimekamilika hivi karibuni, yani kwa maana jana nyingine juzi, sio?
Ndio.
Ni was it yesterday? Ilikuwa jana juzi?
Ni jana.
Jana. Sasa zote zile ukizipanga, maana zote zilichezwa ila kwenye nyakati tofauti jana.
Ndio.
Zote ukizipanga, ya kwanza Yanga, kwa sababu katika timu zilizokuwa na best performance zina kiwango bora kabisa ni Yanga, kwa sababu ilimaliza na pointi 13.
Ndio. Ndio.
Ya pili US Monastir ambayo iko kwenye kundi la Yanga lakini ilimaliza na pointi 13.
13. Ndio.
Ya tatu ASEC Mimosas kwenye kundi B iliongoza ina pointi 13. Lakini ukiichanganya na timu zote haifui dafu kwa Monastir wala Yanga, inakuwa ya tatu japo ina pointi 13. Nitafafanua. Iko hivi, katika taratibu za CAF kama ilivyo michuano mingine mabara yote, pointi ndo zinaangaliwa kwanza.
Yes. Ndio.
Lakini ukitoka pointi unakwenda kwenye tofauti ya mabao. Ukitoka hapo ndo unaenda na mambo mengine. Sasa kwenye pointi Yanga na 13, ASEC 13, Monastir 13, ziko sawa.
So dakta.
Nyingine zote unazijua wewe, FAR Rabat, Pyramids, Marumo Gallants, sijui Rivers United, hamna iliyofikisha pointi 13. Kwa hiyo zile za juu zile ni hizo tatu. Sasa ukienda kwenye goal difference, Yanga wamefunga 9, wameruhusu 4, wana goal difference 5.
Ndio. Okay.
US Monastir wamefunga 8, wameruhusu 4, wana goal difference 4. Lakini ASEC wamefunga 6, wameruhusu 4, wana goal difference 2. Kwa hiyo ndio maana nasema Yanga wanaongoza, wanazibeba timu zote.
Ndio.
Ya pili US Monastir japo wametoka kundi moja na Yanga, yani zile ndio bora kuliko timu zote mpaka hapa tunapozungumza. Yanga, US Monastir, alafu ASEC, alafu anakuja Marumo Gallants Afrika Kusini ina point 12, alafu ndo wanakuja kina USM Alger ina point 11, FAR Rabat ina point 11, Pyramids ina point 11, umeshaona?
Ndio. Ndio.
Au Rivers United wamemaliza na point 10.
Ndio.
Nimeshataja hii. Sasa mtu anaweza anza kujipima sasa kwamba Yanga asichukulie poa kwa mazingira haya, kwa sababu yeye ndo mbabe wa timu zote, yuko tayari kucheza na yeyote.
Na hapo hapo ndio. Okay, kabla hujaendelea pia hapo hapo.
Yes, ndio.
Bana, hii pia inatoa funzo kwa wadau wetu pia na mashabiki wa soka waelewe kwamba kwa mujibu wa data hizo Yanga Afrika, yes, kwa mujibu wa data za CAF, Yanga Afrika kundi lake lilikuwa gumu na haikuwa rahisi pia hata kufungwa Mazembe.
Yeah. Data. Yes, za CAF. Za CAF. Yes. Yeah. Haswa. Haikuwa rahisi hivyo, na ndio maana Mazembe wameingia. Unasema wameingia chaka, wameingia nini? Maana
Unaweza kusema pia wameingia chaka hivyo hivyo.
yani CAF wenyewe wakati wanapanga, nikwambia poti 1 Mazembe ndo alikuwa wawe wababe.
Ndio.
Sasa watu wamepindua meza, cha juu chini, chini juu.
Chini juu.
Aliyetakiwa awe wa kwanza, kwa sababu ukishaambiwa wewe poti 1, wewe ndo unatakiwa uongoze lile kundi.
Ndio.
Kama Raja alifanywa yeye ndo poti 1, kaongoza kundi.
Na akaonyesha
Umeona? Lakini sasa kwenye kundi hili yule alotakiwa aongoze kawa chini, Alafu wazee wa kazi, damu changa, timu mpya iliyopanda kwa kasi zaidi katika shirikisho la soka barani Afrika, ikiwa kabla ya msimu Yanga ilikuwa 75, imeingia makundi ka 48, hapa sasa hivi 28.
mambo yamekuwa tofauti. Wale waliowekwa chini wamepanda juu.
Mwingine atashangaa, juzi sio alisema 27? Pale ilikuwa mechi hazijaisha.
Hazijaisha.
Sasa zimeshaisha.
Ndio.
Yanga ni 28, sawa na Rivers United nayo ni 28. USM Alger ni 24, hapa napo nakuongezea kwa sababu wao wana pointi 12.
Ndio.
Yanga 28 na pointi 10, Rivers United ni 28 na pointi 10.
Ndio. Yes, doctor.
Umeona eh? Nyingine katika zile tatu ilikuwa USM Alger, Rivers United, Pyramids ni ya 10 sasa.
Na Pyramids.
Kwa hiyo katika hizi zilizopo hizi Pyramids ndio inaonekana ndo kubwa kwa mujibu wa CAF, sababu ina pointi 35 sawa tu na timu kama Simba, si ndio eh?
Baba lao. Ndio. Ndio.
Yaani ipo juu juu kule kwenye nani? Kwenye viwango vile vya ubora. Lakini yenyewe ni ya 10, Simba ya 9.
Okay.
Kwa sasa hivi Simba ni ya 9. Mwingine pia atahoji juzi mlisema ya 8. Ni mechi zilikuwa hazijaisha zote sita za hatua ya makundi. Zimeshaisha, kuna timu manake zimepanda, kuna pushing imetokea kama CR Belouizdad. Kwa hiyo Simba ni ya 9.
Ndio.
Pyramids ni ya 10. Nayo ina pointi 35 kama Simba, lakini Simba ipo juu kwa sababu pointi zake imezipata nyingi kwa hivi karibuni zaidi katika hii misimu mitano kuliko Pyramids. Tunarudi kwenye swala lako la msingi.
Yes.
Yanga hii ni fursa. Kwanza tumeshasema hakuna timu rahisi.
Ndio.
Ila ukiangalia kwenye makaratasi hizi zote kwa namna zilivyocheza kwenye makundi yao, Yanga ndo mbabe. Yeyote aje, kwa sababu Yanga ndo anaongoza. Hiyo Pyramids unaitaja haifuatii Yanga, kwa sababu ukitaja Yanga inakuja US Monastir, inakuja ASEC, inakuja Marumo Gallants, inakuja AS FAR Rabat, alafu ndo inakuja Pyramids, USM Alger.
Ndio. Yes. So doctor. Pyramids, ndio.
Kwa hiyo Yanga wako steps ahead kwenye msimamo ukizipanga 16.
Ndio.
Kwa hiyo shaka hakuna kwa wanajangwani kwamba timu yetu unajua watu Yanga ipo kwenye kiwango bora kwa mujibu wa CAF, na ndio maana imeweza kuifunga timu kama TP Mazembe nyumbani na ugenini.
Na ugenini, ndio.
Imenyanyasa kweli kweli. Sawa. Lakini hii ni fursa kwa Yanga kulipiza kisasi, kwa sababu katika miaka hivi karibuni miongoni mwa timu ambazo zilizingua Yanga, ziliharibia mipango yake kwenye michuano hii ya klabu ya CAF ni pamoja na hizi tulizozitaja zote tatu.
Ndio.
Mwaka 2016 TP Mazembe wale kuzingua Yanga kwenye hatua ya makundi. Walikuwa Yanga, TP Mazembe, Mobejeia, Medeama. Yanga wakamaliza mkiani. Kwa TP Mazembe hapa kwa Mkapa wakati unaitwa Uwanja wa Taifa, Yanga walifunga 1-0. Kule Lubumbashi Yanga akafungwa 3-1. Msimu huu Yanga wamelipiza kisasi. Wameifunga TP Mazembe hapa 3-1, kule 1-0. Kwa hiyo wamelevo eh? Si ndio? Wakalipiza kisasi kwa Mazembe, wamemaliza biashara yao. Mwaka 2018 Yanga walikuwa kundi moja na USM Alger katika hatua ya makundi ya hii michuano ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Kwenye mechi ya Dar es Salaam Yanga walishinda 2-1. Walipokwenda kule Algeria, Yanga wakapigwa mabao 3-1. Kwa hiyo Yanga kwa mizania maana walizidiwa ni USM Alger. Na Yanga katika mechi waliyoshinda na kupata sare walishinda hiyo dhidi ya USM Alger.
Ndio. Alger, yes.
Kwa hiyo ukiweka mizania hapa matokeo baina yao, USM Alger alikuwa mbabe. Ni wakati wa Yanga sasa akipangwa na USM Alger ni wakati wa kulipiza kisasi. Nakumbuka wataanzia Algeria, watakuja kumalizia kwa Mkapa, kwa sababu Yanga ni mkubwa wakati wanaenda kuweka timu za kucheza katika hatua ya robo finali. Wamemaliza kileleni.
Ndio.
Timu nyingine nini? Rivers United.
Rivers United.
Hapa watazamaji wako wengi wanakumbuka. Msimu tu uliopita Yanga kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika mapema kabisa pia wakakutana na Rivers United, si ndio? Wameenda kucheza Nigeria, wamefungwa 1-0. Wakaja hapa wachezaji wao ni pamoja na yule kiungo ambaye Simba walimchukua Okwa, si ndio?
Yes.
Yanga wakafa tena, wakatolewa mapema. Wakati huo ndo wametua kina Bangala, kina Mayele ndo wameingia kwenye kikosi, si ndio? Wakatolewa mapema kabisa nyumbani na ugenini. Sasa kuna uwezekano wakipangiwa na Rivers United, ni fursa ya Yanga kuonyesha sasa Yanga ile mlioiokota ile mlioifuma ile mkaipiga home and away, ambayo muunganiko ulikuwa hujakaa vizuri, mikimbio hawajazoeana, hii iko tofauti.
Sio Yanga hii. Ndio. Ndio. Sawa.
Hii na Mayele anafunga kila siku kwenye michuano ya kimataifa, ashafunga mabao 10, sio?
Ndio. Ndio.
Katika mechi, yani ukiondoa mechi kabla ya mechi na TP Mazembe ilikuwa mechi 11 akafunga mabao 10, si ndio?
Ndio.
Lakini wana mtu kama Yannick Bangala Litombo ni miongoni mwa wachezaji wanaopiga pasi nyingi zaidi. Kabla ya mechi ile ya mwisho alomaliza dhidi ya TP Mazembe, Bangala Alikuwa anashika nafasi ya tatu kwa kupiga pasi nyingi.
Ndio.
Namba moja kama unakumbuka vizuri, Mohamed Hrimat wa FAR Rabat pasi 336. Namba mbili Mohamed Yesobi wa FAR Rabat pia alikuwa amepiga pasi 324. Namba tatu Yannick Bangala Litombo wa Yanga pasi 242.
Ndio.
Wanajua wanakutana na Yanga hii ambayo kabla mechi ya mwisho kipa wao Djigui Diarra ni kama mchezaji wa ndani, ni miongoni mwa yani yeye katika makipa wote kwenye kombe la shirikisho kutoka katika timu 16 yeye ndo alikuwa anaongoza kwa pasi, alikuwa ameshapiga pasi 127. Hata katika Yanga yenyewe ukipanga vinara wa kupiga pasi anaanzia katika kombe la shirikisho mechi tano kabla ya kumaliza ile dhidi ya TP Mazembe.
Ndio.
Namba moja alikuwa Bangala pasi 242.
Yannick Bangala, ndio.
Namba mbili Lomalisa Mutambala Joyce, yeye pasi 164. Namba tatu Dickson Job pasi 160. Namba nne walikuwa wawili, Juma Shabani pamoja na Khalid Aucho, daktari wa mpira, doktor, alikuwa wamepiga pasi 148. Watano alikuwa golikipa sasa Djigui Diarra pasi 127. Wanaomfuatia pale walikuwa Mwamnyeto captain Bakari Nondo pasi 117 pamoja na Salum Abubakar Sure Boy pasi 17, 117 yes.
Ndio. Sure Boy 117 na yes.
Aziz Ki pasi 77, Mayele pasi 48. Wasishangaa wengine mbona hawa pasi ndogo afu wachezaji wa ndani? Ndio, kwa sababu Djigui Diarra anapiga pasi nyingi, mojawapo katika pasi alizopiga katika 127. Maana mwingine atafikiri labda anapasiana mabeki wake tu. Pasi 46 kapiga kwenye eneo la mpinzani ambao ni asilimia 36.
La wapinzani, ndio.
Lakini mtu kama Salum Abubakar Sure Boy hajacheza mechi zote dakika nyingi kama kipa Djigui Diarra.
Ndio.
Umeshaona? Sasa ndo Yanga hii ambayo wanaenda kukutana nayo. Iko vizuri kushoto kwa Lomalisa, ipo vizuri kulia, anaweza kawa Juma Shabani, anaweza akawepo Dickson Job akahamishiwa kule, katikati mwa Mwamnyeto Mtamu, kuna mtu anaitwa Bangala Mtamu yuko vizuri, kuna mtu anaitwa Ibra Baka.
Ndio.
Excellent. Katikati hapo ndio hiyo, yani Kibangala, Aucho, ukienda huku kuna Musonda, huku kuna Mayele, huku kuna Jezu Moloko.
Ndio.
Lakini wakati huo kumbuka mtu kama Bernard Morrison ameshaanza mazoezi, sio? Lakini kuna Mudathir Yahya, yeye kama ngano anatumika wakati mwingine kama mandazi, kama chapati, kama katres. Kwa sababu gani nasema hivyo? Anacheza kama kiungo wa ulinzi, lakini mechi nyingine kama ile ya Dar dhidi ya TP Mazembe alicheza kama nambari 10 nyuma ya Mayele, lakini wakati mwingine ananyumbulika, anarudi nyuma kama kiungo mshambuliaji pembeni, anafanya link up kati ya Juma Shabani beki mbili na Jezu Moloko nambari 7 kule winga wa kulia.
Anaweza kucheza kiungo mshambuliaji. Mshambuliaji, ndio. Moloko. Ndio.
Huyu Mudathir Yahya. Kuna Faridi Musa, wapo wengi. Lakini muangalie mchezaji golikipa kama Metacha Mnata, mechi dhidi ya TP Mazembe, yeye anaweza kawa man of the match.
Sasa alikuwa bora sana.
Pengine ndo alisababisha matokeo ya 1-0, kwa sababu TP Mazembe walipiga mashuti 17, 7 ya kulenga lango, yote mwamba yule kacheza, yote kacheza.
Yote saba amecheza. Ndio.
Umeona? Walipocheza da Mazembe walipiga tena mashuti 17, 6 ya kulenga lango, wakapata goli moja alofunga Alex Ngonga kwa free kick, 5 Djigui Diarra akacheza.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo makipa wa Yanga department ile ya goalkeeping wako vizuri zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga hii maana yake kwa maelezo haya wanaweza kucheza na yeyote hapa atakayepangiwa vizuri tu, washindwe wenyewe. Mpira uko upande wao. Wanalingia kocha Nabi ambaye yeye anajivunia timu, sio mchezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Hilo amelithibitisha, limekuwa likizungumzwa sana hivi karibuni na ni kweli, kwa sababu wakati mwingine huwezi kumtabiri Nabi anampanga nani leo. Kwa mfano kule nyuma unaweza ukibahatisha uwezekano kupatia vile atakavyopanga nyuma hauwezi kuwa labda kwa mia, kwa sababu unaweza kufikiri leo Dickson Job kumbe anamweka Ibra Baka.
Ataanza kati. Ndio.
Alafu Dickson Job ataanza mbili, kumbe Juma Shabani ndo anayekuwa pale.
Ndio.
Ukisema Juma Shabani ataanza mbili au basi ataanza Dickson Job, unaweza ukashangaa Kibwana Shomari ndo yupo pale. Alafu anauesha vile vile. Umeshaona? Uko mbele ndo hivyo hivyo. Unaweza kusema Bangala atacheza pale katikati, kumbe Bangala anakuja kuletwa hapa, anacheza na Mwamnyeto au na Dickson Job. Kwa Lomalisa unaweza ukashangaa anakuwa mtu mwingine vile vile, mechi inaendelea kuchezwa. Kule mbele unawaza Musonda atakuwa, kumbe Musonda anaanzishwa 11 katika 4-3-3.
Ndio.
Ukiwaza hivyo pengine anaweza akahamishwa. Kwa hiyo swali lako la msingi, nani mwepesi? Hakuna mwepesi. Ila tunaweza kusema Yanga yeyote anaweza kukabiliana naye kwa sababu wako kwenye kiwango bora sana, wakiwa wana kiu na shauku ya kutaka kuvunja rekodi ya wenyewe ya kuingia nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Nimejibu kwa kirefu nafikiri. Sijui kama kuna la nyongeza.
Yes. Bana, ni Ramadhani Mbwaduke mzee wa data amejibu swali langu. Je, kwenye hizo timu tatu Yanga nani akikutana naye kidogo atampa unafuu? Kikubwa ni kufanya vizuri, kuwasoma wapinzani atafika hivyo.
Cisco samani, mimi nakuaga bwana kabla hujamalizia.
Lakini nikukumbushe tu kwamba kabla nikukumbusha, niwaambie wapenzi watazamaji bwana, unaondoka, watakupataje sasa?
Nakuaga bwana. Naondoka ndio.
Watakupataje ukiondoka? Ili wakupate lazima pia wakufollow Instagram.
Bwana. Bwana kwenye Instagram.
Ramadhani_Mbwaduke. Sasa unaondokaje hujasema namna hiyo?
Mbwaduke, uko sahihi. Da, umetisha mwana.
Eh?
Haya bwana, shukran jazila.
Sawa.
Basi mimi naondoka sasa.
Nikushukuru sana.
Shukran.
Sasa hapo unaweza kuondoka.
Haya.
Bwana, fanya hivyo katika akaunti ya Mwamba Ramadhani_Mbwaduke. Ukimfollow basi utapata data nyingi kweli kweli za michezo na burudani. Lakini kubwa zaidi, Mwamba anajibu maswali bwana. Wewe muulize tu. Bwana, Yanga imekuaje? Bwana, Simba kuna moja mbili tatu. Lakini ni swali la kisports, atakujibu vizuri kwenye akaunti yake ya Ramadhani_Mbwaduke. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC katika floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya huduma bora kweli kweli kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Habari njema ni kwamba unasafirisha mara mbili mizigo ndani ya wiki moja tu. Unasumbuka na kwenda wapi? Unaagiza mzigo tena mmoja kwa siku nyingi unachelewa kufika nchini, na unafika bado hauna uhakika kwamba huko vizuri, lakini Huru mzigo wako unafika, una enjoy na unasema hakika nyinyi ni kiboko kweli kweli kwenye kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena.